Roho. Elimu yoyote ni roho. Ndio maana mwalimu anapofundisha hapa, anafundisha kitu cha kiroho. Anataka kile kitu kiingie kwako vile vile. Na mwalimu aliye makini anatamani kabisa kile anachokifundisha kama ni kanuni itoke vile vile. Maanake kile anachokufundisha ni roho, ukimeze vile vile, kwa sababu Biblia inasema maneno ni roho, tena ni uzima. Wewe umekuja hapa haujui kemia, haujui physics, kwa hiyo walimu wanakuingizia roho. Ndio maana ili ufaulu mtihani lazima umpende mwalimu. Usipompenda mwalimu utafeli. Kwa nini utafeli? Roho inaingia kwa mtu anayempenda. Mwambie mwenzako, unamchukia mwalimu nani? Mpende, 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 umeze maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Ili uone wewe unaferi. Wewe unaferi ni pale mwalimu unapomchukia, kwa sababu mwalimu anataka kile kilichopo. Ndio maana kuna mwalimu anao uwezo, amemeza kile kitabu kimeingia mpaka kwenye damu, aji na notes, anashuka tu. Maana yake yale maneno ni roho, na anataka aje kwako akumezeshe zile roho, alafu wewe ile roho akumezeshe, wewe unamchukia, ile roho inaondoka inaenda kwa mtu fulani, inaenda kwa huyu, unashangaa, unashangaa. Ndio maana wale wenzetu waliofanikiwa ni wale ambao hawana roho yeyote, wasiojua kusoma na kuandika, hawana roho yoyote waliopewa darasani. Wale wana roho kutoka Mungu, ameshafundishwa biashara, ndio roho yake. Wewe hapo una elimu za watu wangapi? Una elimu ya mwaka sasa, una elimu sijui ya nabii fulani, una elimu ya nini, una maroho hivi. Kwa hiyo na sasa hivi kitabu kingine unasoma cha ngono, hilo ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Una maroho mengi hapo hapo, ukiingia pale una maroho ya kina Diamond. Zari amemwacha nini? Unalisoma lile story linaingia ndani. Sasa jumlisha na masomo ya elimu tena ni roho. Hauwezi ukafaulu brother. Haleluya. Yule kijana baada ya kulia nikamwambia mpaka sasa utasoma utafaulu.